Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana, karibu upate ujumbe wa Mungu. Ujumbe huu ni muhimu sana. Unaposikia ujumbe huu, sambaza kwa mwenzako juu ya habari ya ulimwengu huu tulionao sasa, mwisho wa ulimwengu huu. Kitabu kinachokuja wa mwisho wa dunia ni mwaka 2673 na siku 21. Ufunuo 19 mstari wa kwanza mpaka wa 10 inazungumzia ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Ufunuo 19 mstari wa 11 mpaka mstari wa 21 anazungumzia ujio wa Yesu Kristo mara ya tatu. Amen. Kwa hiyo unaona Biblia inavyokueleza namna hiyo juu ya ujio wa Kristo mara ya pili na mara ya tatu. Ufunguzi wa muhuri wa sita, Yesu Kristo anakuja mara ya pili. Ufunguzi wa muhuri mara ya muhuri wa tano, Yesu Kristo anaenda kuwasalimia watakatifu, kisha anawapa mavazi meupe. Kwa sababu, kwa nini anawapa mavazi meupe? Kwa sababu watakatifu wako na mavazi yaliyotapakaa damu, mavazi yaliyotapakaa mateso ya wanadamu. Kwa hiyo wanatolewa sasa mavazi hayo na kupewa mavazi meupe kwa ajili ya kusherehekea sherehe bwana harusi. Ndipo Yesu anakuja duniani. Katika Ufunuo 6 ndipo Yesu anafungua anakuja duniani kunyakua kanisa lake. Yaani kila ufunuo, kila muhuri unapofunguliwa kuna tukio linatokea ulimwengu mzima. Kama tulivyosoma Ufunuo, muhuri wa pili ulifunguliwa Yesu, muhuri wa kwanza ulifunguliwa Yesu alipokuja duniani kufia msalabani. Muhuri wa pili ukafunguliwa vita ya kwanza ya dunia na vita ya pili ya dunia uliyoiona, ndio muhuri wa pili ulifunguliwa. Soma Biblia utaelewa. Na muhuri wa tatu ulipofunguliwa pakawa na amani ulimwenguni kote. Wakapima mizani, haki sawa, haki patikane kila mahali, yasizuliwe majani wala uovu aina yoyote. Amen. Muhuri wa tano, wa nne ndio umefunguliwa 2021. Chukizo la uharibifu limekwisha anza. Na muhuri wa tano Yesu anaenda kusalimia watakatifu na kuwapa mavazi meupe. Na muhuri wa saba Yesu anakuja ulimwenguni kuangamiza ulimwengu mzima. Fuatilia kitabu hichi ambacho kimekuja kwako juu ya mwisho wa dunia na vipeperushi, utakipata muda si mrefu. Amina. Mwisho wa dunia ni mwaka 2673. Usidanganye watu, usipotoshe watu kwamba Yesu anakuja kesho, kesho kutwa. Yesu anaposema ninakuja kesho, niko malangoni, ni hesabu za kiroho, kwa maana ya kwamba katika ile miaka 1333 ya heri ya ngojeaye inaisha sasa, tumebakiza miaka 640. Sawa. Kutoka 1335 maana yake tumebakisha 640. Kwa hiyo kwa hesabu za kimungu muda ni umeisha. Mungu ameishi miaka trilioni na matrilioni ya miaka. Kwa hiyo kwa muda huu miaka 640 ni muda mchache sana kwa Mungu. Ni hakuna muda. Mwanadamu anaona ni miaka mingi. Yesu anaposema nitakuja kesho, maana yake ni hesabu za kiroho, hesabu za kimungu. Kwa maana kwa Mungu hakuna wakati, hakuna muda. Ila mwanadamu unaona ni miaka mingi. Ndio maana anakuambia ninakuja kesho. Kwa hiyo hiyo siku 1335 ambazo zimebakia miaka 640 inaisha. Inapoisha maana yake inaibuka siku nyingine tena ya Mungu, miaka 1000 mingine tena, ambapo ndio wakati umeisha wa ulimwengu kuwako duniani, chukizo la uharibifu, watakatifu kuteseka, watakatifu kuonewa na hukumu ya shetani kuwa imetimia. Danieli 12 mstari wa 7. Ndio hiyo Danieli 12 mstari wa 11 na 12, ila hapo vimegawanywa. Amegawanya kwamba katika ile nyakati mbili na nusu wakati 2500 ameigawanya 1290 na 1335. Siku 1335, heri ya ngojea siku 1335 itachukua miaka 1335 kufikia ziki kuu, ambayo 1335 ni miaka mitatu na nusu. Siku 1260 ni miaka mitatu na nusu. Sawa. Kwa hiyo ni miaka mitatu na nusu ya ziki kuu, lakini itachukua miaka 1335 kuifikia hiyo ziki kuu. Yesu kuja kuondoa damu yake ya thamani, kuja kunyakua kanisa. Damu ya Yesu inaondolewa pale kanisa atakapokunyakuliwa. Amina. Ufunuo 12 mstari wa 6 inasema siku 1260 sawa na miaka mitatu na nusu. Ufunuo 13 mstari wa 5 anasema miezi 40 sawa na miaka mitatu na nusu.
Kwa hiyo utaona kabisa siku 1260 ni miezi 40 na miezi 40 ni siku 1260. Kwa hiyo utakuta kwamba hesabu hiyo ni ile ile, ila Mungu ametengeneza fumbo. Mungu hakutaka kusema miaka kwa sababu ingekuwa wazi. Ndio maana akasema siku, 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 nyakati. Kwa hiyo nyakati 2500, nyakati 1200, 1290, 1335, siku 1290, 1335, ukijumlisha unapata 2625. Siku 1260 ndio hiyo miezi 40, na miezi 40 ndio hiyo siku 1260, ukijumlisha unapata 2520. Amina. Kwa hiyo tunaona kabisa hesabu hizi ni za kimungu na inazipitisha. Danieli 12 mstari wa 7, hesabu ya kimungu, sawa? Inasema nyakati, sawa? Hesabu ya kibinadamu inasema siku. Lakini inathibitishwa wapi? Danieli 8 mstari wa 17 hadi 19 na 26 na Danieli 12 mstari wa 8 na wa 9 inathibitisha hesabu ni ya kimungu. Amen. Mihuri imekwisha funguliwa. Muhuri wa kwanza umekwisha funguliwa, muhuri wa pili umekwisha funguliwa, muhuri wa tatu umekwisha funguliwa. Sasa 2021 ni muhuri wa 4 umefunguliwa mwaka huu wa 2021. Ufunuo 6 mstari wa 7 mpaka wa 8. Chukizo la uharibifu limekwisha anza. Amen. Na muhuri wa 4 utachukua nusu karne ya muhuri wa kwanza mwaka 1290. Muhuri wa kwanza ulichukua miaka 1290. Sawa. Ambao ni siku, Biblia inasema siku 1290, yani miaka 1290. Muhuri wa kwanza ulichukua muda huo. Kwa na muhuri wa 4 chukizo la uharibifu itachukua nusu yake. Nusu yake 1645. Kwa hiyo muhuri wa kwanza ulifunguliwa Yesu alipokuja duniani, alipozaliwa Yesu na akafia msalabani, ndio muhuri wa kwanza ulipofunguliwa. Yohana alionyesha mambo yatakayokuja, mambo yaliyopo na mambo yatakayokuja baadaye, na mambo yaliyopo kwao na kabla ya yeye. Amen. Ujumbe huu tumepewa na Mungu na Bwana Yesu Kristo mwezi Agosti 2020. Sasa unafika kwako leo hii na kuomba usikize kwa makini ili upate kuokoa roho yako. Mafumbo ya Danieli, fumbo ya kitabu cha Ufunuo, yote yamekwishafunuliwa sasa. Biblia inasema wapi habari ya mwisho wa dunia? Biblia imetueleza kabisa. Amina. Amosi-3:7 anasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Amen. Na Zaburi 25:14 anasema, siri ya Bwana iko kwa mchao, naye atawajulisha agano lake. Na Isaya 42 mstari 9 anasema, tazama mambo ya kwanza yamekuwa, nami na yahubiri mambo mapya kabla hayajatokea, na wapasheni habari zake. Kwa maana hakuna jambo lolote Mungu anaweza kufanya bila kuwajulisha watu wake. Sawa. Ukipata kitabu hichi utapata kuona mambo mbalimbali, utapata kujua mafunuo ya Mungu, utapata kujua mambo ambayo Mungu anasema na watu, na utapata kujua siri nzito na mafunuo mengi sana. Subiri kitabu chako kama umekishapata. Kama hujapata utapata, wala usihofu. Endelea kufuatilia. Huu ni ujumbe kutoka kwa Bwana Yesu Kristo. Amina. Ujumbe kutoka kwa Yesu Kristo. Fuatilia channel Unyakuo TV, utapata mafundisho mbalimbali, utapata kupata dondoo za kitabu hichi, sawa, ili upate kufahamu. Kwa hiyo ndugu, nimekuletea ujumbe huo kwa kifupi. Fuatilia Unyakuo TV YouTube, fuatilia page Facebook, fuatilia kitabu chako utakachokipata, utapata ujumbe. Amina. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema katika jina la Yesu. Amen.